Akapanda vitu ndani ya tumbo yangu,
Ambayo ndio majini.
nao ndio majini.
Yes.
Manake majini na uchawi ni vitu the same, ni ufalme mmoja.
Yes.
Sasa mchawi anaweza tumia hizo majini, hizo nguvu za majini, na anaweka ndani ya mtu.
Of course.
Akaweka majini ndani ya mwili wangu katika tumbo.
Yes.
Ile jini aliweka ni la nyoka. Alitumia nyoka. Naona hizo manyoka.
Oh.
Ninaona hiyo nyoka inakuja, tunalala nayo kwa mattress, niko pale na mimi sichomwi, najua. Ninaona tu inatembea na inatoka kwa tumbo. Sasa nikaanza ku experience vizuri. Nasikia tumbo imeuma, ikiuma, ikipika hivi, nasikia kitu kimepanda kutembea.
Eh.
Ameanza kutembea wakiomba.
Ndani ya tumbo.
Akawambia sasa mkuwe serious, maana hiki kitu kinaweza toka na kiingie watu. Na kiingie mtu kama hauko strong.
Oh. Yes.
So ikasikia imetoka, kitu kimetoka, nikaona ile nyoka imetoka, ikanishika kwa kichwa, ikanizunguka, na nikafanya hivi sasa, nikaiondokea, ikaanguka hapa mbele yangu.
What?
Hapa mbele yangu. Na ni mimi niliangalia hivi nikaona hii ni nyoka.
Life, life.
Nikaona hii ni nyoka. Na ile tu nyoka nilikuwa naona.
What?
Nikaona this is a very big snake.
So ilikuwa ina turn to majini to nyoka.
Yeah, nikaona ndio hii.
Majini nyoka. Yeah.
Tu kwa barabara.
Yes.
Unasikia umeitwa Joseph.
Eh.
Kama mimi nilikuwa naitwa Musyoka.
Eh.
Mimi nili experience hiyo. Ni kitu ambacho ninaongea ili nikuje kujua ni uchawi. Ni uchawi uko ndani yangu, niko na majini.
Yes.
Nikitembea hivi nasikia Musyoka, nageuka.
Hey. What?
Yes, nageuka hivi.
Mm-hmm.
Unasikianga, unaweza sikia sauti.
Mm. Yes.
Nageuka, nashindwa kuna mtu ameniita, naangalia naona hakuna mtu ameniita.
Mm.
That one I have experienced.
Mm-hmm.
Ni mbaya sana.
Mm.
Salamu ni mbaya sana. Kuna watu wanakuanga salamu zimenenewa.
Mm.
Mtu amepaka mandawa kwa mikono yake na anakuja anakusalamia.
Mm.
Wakati anakusalamia, you are in for it. Unaanza kusikia mambo yamebadilika.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have Apostle who was here. He shared about how he was bewitched, how his auntie used to give him dog milk, and also how that auntie sent demons to him. Alishare tu kwa sababu ya muda hakumalizia. Now today ako hapo kwa kushare part 2. And I believe you're going to learn something because you hear people saying life is spiritual. After watching his story, you're going to understand why people say life is spiritual. Just imagine a person can send demons through maybe atanikwe nyoka, atanikwe chura, nini, ikuje kuangaisha. So bila kupoteza wakati, let's listen from him. Hello mtumishi.
Yes, I'm fine, thank you.
How are you, sir? Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu tena.
Asante sana.
Hausikii baridi mtumishi? Ama kwa sababu ya upako, upako pia inatoa baridi.
Kwa sababu inatoa baridi sometimes.
Hiyo naye nimesikia na wewe. Sana.
Okay.
Kwa mara nyingine, this is part 2. Umekuja kumalizia your story.
Ndio.
Na kama huja watch part 1, link ndio hii hapo kwa story, hapo kwa comments. Hiyo link ndio itakupeleka kwa part 1. You watch part 1, uta understand this story. Because ni story deep sana, ni story long sana, hatungeweza kuifanya na one day. And I believe you are going to learn so much, so much from his story. So mtumishi, nataka tuendelee story yetu, but before that, useme majina, alafu utaomba.
Thank you.
Yes.
Majina nataka niwakumbushe ni Apostle Joseph David, na nimeokoka.
Mm-hmm. Okay.
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yeah.
Nataka basi tuamini na tuombe.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu wewe ndiye Mungu na mfalme na tegemeo la maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Pasipo wewe Bwana sisi hatupo.
Mm.
Ninashukuru kwa nafasi ya kuingia katika television hii mara ingine ambao umenipea na umetupea sisi wote.
Yes. Mm.
Bwana, uinuliwe na uimidiwe.
Mm.
Tunapoendelea, wacha tukazidi nawe na utuongoze tufikie watu wako.
Mm.
In Jesus name. Sema amen.
Amen. Amen.
Yes.
Karibu sana. Wacha tuendelee na story yetu, maana vitu zenye ulibakisha ni very shocking sana.
Ndio.
Na sasa nataka tuendelee ili watu wakaweze kujua ni vitu gani hizo tunasema shocking.
Yep.
Yeah.
Okay, kitu ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu maana ndiye ameniweka uhai.
Mm. Yes.
Ili niweze kutangaza ukuu wake na nguvu zake.
Yes.
Nitaenda kwa ufupi na kwa maelezo mazuri zaidi, at least watu waelewe ya kwamba ni kuna uchawi, it is real, na kuna Mungu.
Yes. Yes.
Mungu yupo na ana nguvu. Nataka nifikie mtu nimwambie ya kwamba aelewe kuwa kuna uchawi, it is real, na kuna Mungu, na Mungu hana nguvu zaidi.
Yes. Yes.
You know why I'm speaking this? It is because watu wengi wamekaa wakiwa katika hali ya kurogwa, lakini hawaelewi, hawafahamu, na tena hawataki kufahamu.
Yes. Hawafahamu. Eh.
Hawataki kufahamu because hawataki kufahamu because of ignorance.
Hawafahamu na hawataki kufahamu. Yes.
Mtu unapata ako kwa ile maisha lakini hajielewi. Ndiposa nimekuja niongee part 2 nikimalizia story yangu, ili ya kwamba watu wafunguliwe, wajue kabisa ukweli uliopo katika ulimwengu wa uchawi na wajue ya kwamba Mungu anaweza akatoa mwanadamu kutoka zile nguvu.
Yes. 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 Yes.
So wachawi wako na it is true wako na uchawi huko. Kama wachawi wako basi uchawi huko.
Yes.
Na those people, they are very strong in that realm.
Okay.
Okay? Wako na nguvu, si wapi mamlaka kwa sababu nimeokoka sasa.
Yes, yes.
Lakini nataka kueleza angalau watu wajue ni ukweli na wako na nguvu.
Yes.
Na wana uwezo mwingi zaidi, hata wanaweza wakabadilika. You know, sijui kama ushaisikia ama wewe unanitazama ushaisikia ama kupatana na story kama hiyo. Watu hawa kuna wachawi ubadilika.
Yeah, tunajua.
Mnajua.
Yeah.
So nataka tuende pamoja nikienda kuingia kwa kumalizia story.
Sawa.
Watu ubadilika. It's like ninguze kidogo kule nyumbani kwetu. Kama unaweza kumbuka niliongelea mambo ya kule nimezaliwa na nikaongea vile tulienda kulelewa kule nyumbani kwetu.
Yes. Yes.
Kwa mama yani ametoka.
Yes.
Sasa ninaongea upande ule. Kuna mtu mmoja nikikupea story alikuwa ni mchawi. Na huyu mtu alikuwa usiku anabadilika kuwa fisi.
Eh.
Unaelewa? Anabadilika kukua fisi na anaingia kwa boma za watu, anaanza kukula mbuzi.
What?
Sasa si kukula, yeye ni mtu ambaye alikuwa anauza ng'ombe, mbuzi kwa soko ya ng'ombe. Hiyo ndio ilikuwa biashara yake.
Yes.
Sasa yeye usiku anabadilika, anaingia kwa boma kama fisi. Nasikia
Oh.
fisi inalianga hivyo.
Yeah.
Anaingia, mbwa zinabweka, unafikiria ni fisi, kumbe ni mtu.
Yes. Ah.
Anatumia ule uchawi. That is why I say they are very powerful. Those men.
Anatan.
Anatan. Anakuja in form of mbuzi, nini fisi.
Fisi.
Anaingia kwa nzinzi ya mbuzi, anakamata mbuzi. Unasikia me, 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 mbuzi imeenda, imeenda, imeenda. Unajua sasa labda ile boma unapata kumebaki wafanyikazi, wale watu wa ile boma wako Nairobi, maybe wako mjini wakitafuta.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa mfanyikazi anaongopa hatoki.
Yes.
Mbuzi inaenda.
Yeah.
Ikienda yeye akifika pale kwa barabara anatani kuwa mtu. Anashika mbuzi anapeleka kwake.
Oh.
Asubuhi hao watu wa soko walikuwa wanatembea mapema sana. Anaenda sokoni anabadilisha ile mbuzi anauza.
Mbona atani tu hiyo mnyama ndiye achukue mbuzi? Nini uwe, kwa nini? Mbona asikuje tu na achukue kwa sababu mtu atamuona?
Okay. Unajua sasa yeye ndani yake ako na mambo mawili.
Yes.
Ameenda akagangwa kwa uchawi kwa sababu ako kwa biashara.
Yeah. Yes.
Naelewa?
Oh,
Ako kwa biashara ya kuuza mbuzi, anataka kujitafutia pesa. Sasa huo ni different, yeye harogi, lakini nimemweleza, nimenguzia huyo kwa nini, ni kuonyeshe mahali ambapo ametengenezewa, ametoka aidha kutengenezwa na mganga ama mchawi, kumaanisha It is real, uchawi huko.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Umenishika hapo?
Eh, kabisa.
Kwa hivyo nia ya huyo mtu wakati anatani anaenda kuiba ni mwizi, lakini amebadilishwa kwa nguvu za uchawi za giza.
Eh, za giza kabisa.
And that's, hiyo ndio maana nimeinguza nisistishe, nikuambie ukweli, uchawi huko na uganga huko, na they are very powerful those people.
Mm. Mhm. Mm.
Kama mtu anaweza pea mtu nguvu abandirike hawe mfisi, aende ingie kwa zinzi ya ng'ombe, haibe mbuzi ama ya mbuzi ama kondoo, haibe na atoke ni kama ameshika, ni kama fisi, lakini akifika pale kwa fence, kwa barabara, anabadilika anakuwa mtu, anasukuma mbuzi yake, anaenda sokoni, kesho anauza.
Mm. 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 Yeah. Ama ya mbuzi. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Anaenda. Mm. Mm.
Sasa nyinyi mtasema hii area hii kuna fisi, na ni watu wanaobadilishwa, wanaopewa powers. They have been, wanapewa powers na wachawi, wanabadilika.
Wanabadilika. Mhm. Yeah.
So nikirudi na wengine wanabadilika paka, wanabadilika sometimes zile vitu unaonanga, vitu zingine unaonanga si kawaida.
Yeah. Mm.
Usikuje uone paka tu na unaanza kukimbia unapiga piga teke.
Mm.
You will uta fight demon life. Our fight, azifight yangu life.
Hizi paka zinakuanga usiku zinatani macho.
Most of them zinakuanga ni demons.
Mm.
Ama ni watu wamebadilika, wamepewa another powers, wamebadilika kuwa mapaka, kuwa mapaka.
Mhm. Yeah. Yeah. Mm.
Na unaona tu area kwa mabati nga, wa, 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 usiku ulali.
Yes.
Ni watu wako kwa mission. Kuna mission zao wanatekeleza.
Mhm.
Ni wachawi ambao wametoka katika ule ulimwengu, wanakuja in form of animals, wanakuja kuingia katika boma yako.
Mm. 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 Yeah.
Wanafanya vituko na asubuhi wanaenda. Wewe unaamka unasikia mambo yamebadilika, kumbe huelewi.
Yeah. Yeah.
So watu wengi huwa hawaamini vile nimesema, hawaamini kama kuna uchawi, but it is true.
Mhm. Yes. Mm. Kwanza hawa Kristo wanasemanga hakuna uchawi.
Hawa Wakristo Kristo hakuna uchawi.
I don't believe on those things.
Na hapo umetaja Wakristo, elewa ya kwamba kuna viwango na neema ya Ukristo.
Mm. Mhm. Mm.
Unaweza kuwa tu wengi most wako tu kanisani, ni Mkristo ameokoka jina, hao ndio unaswa.
Mm. Yeah.
Lakini mtu ambaye ameokoka kabisa, maana kuna level ya uokofu na neema ya kanisa.
Yes. Yes.
Siguzi kanisa ama sisemi kanisa ni mbaya, no, but you have to look a strong church with a strong altar.
Mm. Mm. Yes. Mhm.
Hiyo inaweza kukusaidia sana.
Mhm.
So ukiwa uko ndani ya kanisa ambao si very strong, utanaswa my friend, utanaswa na utakaa ukisema ya kwamba umeokoka, lakini umerogwa, because those people wako over you.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Eh. Umeokoka na umerogwa.
Umerogwa.
Eh.
Hata nikushangashe, acha nikwambie kitu moja nishangashe.
Mm.
Hata kuna wachungaji unaweza ona ni mchungaji lakini amerogwa.
Mm. Eh.
Yes.
Na ni mchungaji.
Na ni mchungaji amerogwa.
What? Eh.
Na sasa nikuulize swali, wewe sasa umetembea ukaombewe na mchungaji kama wewe? Singuzi wachungaji, lakini najaribu kuonyesha, kuongea, nikimalizia story yangu ya part 1, ni kuonyeshe ukweli, nguvu za giza ziko na zinaweza nasa mtu yoyote, uwe umeokoka ama hujaokoka.
Eh. Mm. Yeah. Mm. Yeyote. Huo umeokoka ama hujaokoka? Lakini ukiokoka una Yesu mwilini, wanasema ukiokoka wewe ni kiumbe kipya, umempokea Yesu, una nguvu, hakuna shetani atakuguza.
Ndio wewe ni kiumbe kipya na Yesu Kristo alikuja kuokoa, lakini umeokoka,
Yes. Eh. Eh.
umejicommit haji, umejicommit haji na una uwezo mgani katika hiyo level ya wokovu?
Oh. Mm. Mhm. Mm.
Maana unaweza taja tu kuokoka na unapata kuna watu ambao wanasema mimi nimeokoka, lakini kesho unampata kwa matendo ambao si ya mtu ameokoka.
Mm. Mm. Yes.
Nimeokoka na unampata akikunywa bia.
Yeah.
Nimeokoka na unampata kwa ukahaba.
Mm.
Nimeokoka na ni mwizi.
Eh.
Akiwekewa kitu ya mtu hapo hawezi linda, anapita naye, lakini umeokoka.
Anapita nayo. Umeokoka.
Kwa hivyo kuna kuokoka jina.
Mhm.
Si kuwa nimekuja kuongelea wokovu sana, lakini kuna kuokoka jina.
Yeah. Yes.
Na kama umeokoka jina na kama umeokoka wokovu ambao hauelewi, elewa ya kwamba nguvu za giza ama za uchawi wakati zitaachiliwa kwako direct utapatikana.
Mm.
Wow. Mm-hmm.
Utapatikana.
Yeah.
Kwa hivyo it is real.
Yeah.
Wachawi wako na wanatumia powers ambazo they are very strong in that, katika huo ulimwengu wa giza. Na ninaporudi nyuma pale, sasa nikupeleke kwa story ya kwamba mimi wakati niliponaswa katika part 1, my director, niliongelelea kuhusu kukunywa maziwa ya humbwa.
Mm. Yeah. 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 Ya umbwa. Mm.
Ya humbwa.
Mm.
Nilipewa maziwa ya humbwa.
Mm-hmm.
Sasa nataka uelewe ile maziwa vile ambavyo alivyoitumia.
Mm. Mm. Yeah.
Wachawi wengi wananasanga watu kupitia vyakula.
Yeah.
Ile kitu ambacho nilikuja kuelewa, wananasianga mtu katika chakula.
Mm. Mm.
Na ile chakula unapata wakati umepewa chakula kimewekwa mahangano, kimetengenezwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama kimetengenezwa, unapokikula kinaanza sasa kujenga maroho, madhabahu.
Yes.
Kikiingia kwa mwili kinajenga madhabahu ndani ya mwili wako.
Yes. Mm. Yes.
Na sasa wanaanza kukutumia.
Mm-hmm.
So mostly kama kuna kitu very powerful, silaha ambao wanatumianga wachawi very powerful ni chakula.
Yeah.
Na sisi tumezoea kukula chakula ovyo ovyo.
Mm.
Sisi ambao hata tumeokoka tumezoea kupewa tu chakula.
Mm.
Tunaenda katika familia, unapata tuko na tumepika.
Mm.
Mchawi ameenda pale jikoni, kuna kitu amerusha kwa chakula.
Yeah.
Na nyinyi hamjui, mnakuja mnakula, ukikula shida zinaanza kutokea.
Yes. Mm. Yes.
Anaenda kwa function ya kinyumbani, nyinyi mnafikiria mnafurahia, kumbe mumepikiwa chakula na ule mtu amejiandaa vizuri, amekuja ameweka uchawi wake kwa chakula.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mnakuja mnakula, mnanaswa.
Mm.
Mnakuwa na heidha zinaitangwa haji, my director nisaidie, ruracio ama zile get together.
Ruracio ama December get together. Mm.
Get together.
Mm.
Nyinyi mnafikiria ya kwamba ni upendo, ni love imekuwa mingi ati mnaitana get together hizo za family.
Yeah. Mm. Mm.
Kumbe kuna mtu wa familia. Maana kitu moja ambao nimekuja kurealize,
Mm.
adui yako si wa mbali.
Yes.
Adui yako si wa mbali, ni yule wa hapo hapo nyumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hata Biblia inasema hivyo.
Yes.
Usimtafute adui mbali, anzia na hapo.
Mm. Mm.
Na nikitaka kuonyesha hiyo kitu, nikupee mfano.
Mm.
My director, kuna mtu ako Mombasa na yeye
Yeah. Yeah.
hakujui kabisa, ajui hata uzuri wako, ajui ubaya wako.
Mm. Yes.
Huyo mtu na mimi niko hapa nimekujua.
Mm. Mm.
Wakati ambapo ni nani atajua vile unaendelesha mambo yako? Ni mimi ambao niko karibu.
Wewe. Mm.
Na basi ukitaka kumalizwa, hata kama hule mtu ako Mombasa, atatumika.
Mm. Mm. Mm.
Atatumia huyu mtu ako wapi?
Na wewe.
Hapa karibu. Mimi ndio nitatumika ili nikumalize.
Yes.
Kwa hivyo usitafute adui mbali.
Mm. Yeah.
Adui wako ni yule wa nyumbani. So the more wakati mnafanya zile sherehe, mnakusanyika pale get together kwa family. Elewa ya kwamba ndani yenu kama kuna mtu ambaye yeye ni kufanya mabaya na kuja atengeneze, ataweka chakula kile vitu, na akiwaekea vitu mtakula na mtanasiwa hapo.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
So most people wananasiangwa kwa hizo vitu ambazo wewe unafurahia.
Mm-hmm.
Sisemi ati watu wasiweke ma get together, wasikuwe na party, wasikuwe na functions, wakuwe very careful.
Mm. Yeah. Wakuwe tu careful. Mm.
Ukuwe very careful because those people wanakuanga kila dakika wanatafuta vile ambavyo watafanya kazi yao ikuwe completed.
Yes. Yes.
So wakati ambapo tulipokuwa tukilishwa chakula ambazo zimechanganyishwa na maziwa, elewa ya kwamba kuna zile nguvu.
Mm. Mm.
Huyu mama alikuwa anatumia ile maziwa kutengeneza vitu vyake nayo.
Mm. Mm-hmm.
Ana labda watu wengi hawakuelewa hapo kwa sababu ya masaa ilitupita, tulienda mbio mbio.
Yeah. Mm. Yes.
Sasa ndio nataka nirudi polepole watu waelewe na waone vile mchawi ako na uwezo wa kukukamata na vile atakuhangaisha mpaka huishe ukiwa unasema umeokoka.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Yule mama alikuwa anachukua ile maziwa, anaenda anakamua kwa dongi, anaenda sasa anafanya mambo zake, angano zake, na anatengeneza madawa na anakoroga na chakula
Mhm. Ambayo ndio hiyo maziwa ya umbwa.
ambao ndio hiyo maziwa anatia ndani na anatupa tunakula.
Mhm. Mhm.
Sasa tukikula kuna zile vitu amenenea katika zile hiyo chakula yake, anatupea tunakula.
Mhm. Mm. Yes.
Na nilipokula ile chakula, nikaingia kwa mashida mingi kupitia ile chakula.
Yes. Mm.
Nilipatwa na mashida mingi sana ka magonjwa, na mostly nilianza kuumwa na tumbo.
Kama. Mhm. Mm.
Shida ya tumbo ilianzia hapo, na kumbe yeye ameweka majini ndani ya tumbo yangu, na shida ikaanza hapo.
Yes. Eh. Mm. Mhm.
Na mostly huyu mama, nikikuja kuguzia hapo, nikikuja kuendelesha hapo, huyu mama alikuwa anatumia silaha mostly sana sana ya tumbo, ugonjwa wa tumbo.
Mm. Yes.
Napokumbuka hapo mwanzo nikieleza mambo ya baba yangu akiuawa na tumbo.
Yeah. Mm. Yes.
Elewa hii miracle ama hiki kijini ni cha tumbo ndio kimemaliza baba yangu.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Na sasa maana nataka kuongelea mimi ambao tunaonana vile mimi ningeteketezwa, ningemalizwa.
Yes. Mm.
Nikawekwa shida ya tumbo, akapanda vitu ndani ya tumbo yangu,
Yes. Mhm. Ambayo ndio majini.
andao ndio majini.
Yes.
Manake majini na uchawi ni vitu the same, ni ufalme mmoja.
Yes.
Sasa mchawi anaweza tumia hizo majini, hizo nguvu za majini, na anaweka ndani ya mtu.
Of course. Mm.
Akaweka majini ndani ya mwili wangu katika tumbo.
Yes.
Ile jini aliweka ni la nyoka. Alitumia nyoka. Mchawi anaweza tumia chochote, vile tumenguza pale mbele nikukueleza ya kwamba uchawi ni real.
Mm.
Anaweza tumia nyoka, anaweza tumia panya, anaweza tumia mende, anaweza tumia hata vitu kama hata ng'ombe, vitu kama hizo.
Yes. Mhm. Mhm. Mm.
Like mende unapata kwa boma kumejaa mende, ujuangi hizi mende zinatokanga wapi, mkiweka ndawa hazishangi.
Yeah. Yes.
Hazishangi kabisa.
Mm.
Unapata tu zinakuja, zinakaa tu nini.
Mm.
Na katika ulimwengu wa kiroho, hata katika wokovu, mende kuna meanings za mende.
Mm.
Maana mende ni roho ya shida.
Yes.
Anawatumia shida, mnapata hiyo nyumba, hiyo boma ni shida. Hakuna mtu atakawahi tokelezea.
Yes.
Anaweza tumia hinzi.
Mhm.
Unapatanga tu hinzi wakati mnaekelea chakula kwa meza, unaona hinzi zimejaa.
Mm. Mm.
Chakula ni fresh lakini hinzi zinaanza kuninginia tu kwa chakula kwa meza.
Imejaa. Ni chakula. Mm.
Hinzi hazizi. Mumeweka ndawa, wengine nilikuwa naona kama kwetu.
Mm.
Nilikuwa naona tuna shushu yangu anapulizia chumvi.
Mhm.
Naweka chumvi na mafuta taa angalau afukuze. Lakini unapata hizi sio hinzi za kawaida.
Mm.
Ni hinzi ambazo ni nguvu za uchawi zimetumwa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na kwa sababu sasa naongea hivyo, maana hiyo nili experience kwetu kule nilienda kulelewa.
Yes. Mm.
Na huyu anti ako pande hii ingine.
Mm.
Sasa alianza kutufuatilisha nguvu zake, anatuma mapepo zinakuja.
Mhm.
So unapata kule kwa shushu, na walikuwa wameokoka, kumbuka hivyo.
Mm. Yes.
Nilieleza na ninarudia ushike vizuri, walikuwa wameokoka, lakini ile wokovu si deep ambao nimesema lazima uelewe.
Yes. Yes. Mm. Hiyo ya mtu nimeokoka.
Ile tu ya mtu nimeokoka.
Mm.
Na naturally shushu yangu alikuwa Mkristo.
Mhm.
Alianza huko chini kabisa, tukienda kule tulimpata ni mama wa kanisani.
Mm.
Lakini bado kuna upenyo, kuna hanga haijafungwa.
Hiyo. Mm.
Yule mama anarusha maroho zinakuja pande hii.
Mm. Yeah.
Apata hizi ni hizi si za kawaida.
Mm.
My shows hataki kucare about, maana yeye anajua ameokoka.
Mm.
Ndiposa nikasema utashikwa, ushikwe ukiwa utaki kujua, na kumbe uchawi huko.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
So ikakuwa kila mara ni kurushiwa maroho ambazo uelewi.
Mm. Mm.
Au unapata wengine wanatumia nyuki.
Okay.
Nyuki, si unasikia stori za nyuki hizo imevuma sana, ni kama ndio ilikuwa mtindo juzi juzi.
Eh, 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 sana sana.
Hiyo naye imetumika sana. So wanatumianga vitu kama hizo.
Sasa we hizi majini wakati ziliwekwa kwa tumbo ama hizi nyoka zilikuwa zinafanya vitu kama gani?
My director, my brother, nimehangaika.
Mm. Mm.
Hizi vitu zilianza kunikula
Kwa tumbo.
kwa tumbo na zikaanza kuleta magonjwa, kuleta ugonjwa wa tumbo.
Mm. Yes.
Mimi nimehangaika kwa ugonjwa ya tumbo, nikawa mpaka nikawa mtu mzima.
Mm. Mm.
Na nilipokuwa kule nyumbani, baada ya kutumia kukula chakula, nikajengwa madhabahu, nikawekwa majini kwa tumbo.
Mm. Mm.
Sasa that time ni ili nikuje hapo nikueleze shida nilizopatana nazo.
Mm. Mm. Yeah.
Unapokumbuka pale niliongea mambo ya ndege,
Yeah. Kuburuka kutoka kwa kitabu.
kuburuka kutoka kwa kitabu.
Yes.
Sasa wakati nilipotumiwa ile, maana huwa wanajaribu, anajaribingi day and night, day and night, kama hata kushika na hii anakutumia ingine.
Yes. Yes. Mm. Mm-hmm.
Sasa aliponitumia ndege nikaipata kwa bag ikachomoka.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Maybe alikuwa ameweka inigonge ndio ininase, lakini haikunigonga, ilitoka, ikatoka ikapita.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
But nikaanza kusense kuna vitu zimechange.
Mm. Mm.
Shida ikaanzia hapo.
Yes.
Ilipoanzia hapo, nilieleza ya kwamba nikawa ninaanguka shuleni, unapata ni kama nimefaint, vitu kama hizo, lakini sina ugonjwa yote, nimefaint, ninatoa damu kwa mapua, nose bleeding.
Mm. Yes. Mm. Mm-hmm. Mm.
Ninaweza anza ku nose bleed tu bure, na kule kukimbia nimekimbia kimbia, nimeanza ku nose bleed.
Mm. Yes.
Maana sasa that time nilikuwa class 6 na nilikuwa mkubwa.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa ninapenda michezo, nilikuwa na nyota kubwa.
Mm. Yes. Mm-hmm.
So wakaanza nikawa nikitaka kuparticipate kwa zile activities.
Mm. Mm.
Unaweza kimbia, kama nilikuwa napenda kukimbia, nilikuwa nacheza mpira, nikikimbia tu kidogo, nikifika pale mafua inapunguka, ninaanza kuvunja damu.
Yeah. Mm-hmm.
Kumbe ni ile majini ndio inaninasa, initoe damu, ini corrupt, yani nikue nimechanganyikiwa, sina mwelekeo, nishindwe na zile activity nafanya.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
And that time nikahangaika kidogo, nikahangaika kufika class 7, maisha ikachange, nikaanza kushindwa na shule, nilieleza.
Yes. Mm.
Na hapo ndipo nilikuwa nimeanza nikienda kuona kitabu, maana nataka sasa nieleze vizuri kwa sababu ya muda haukuwa.
Mm. Mm.
Nikienda kushika kitabu kwa mtihani,
Yes.
ninaanza kuona macho ikiblink blink, hakuna kitu naona kwa kitabu.
Mm-hmm. Yes.
Masaa inaisha ya mtihani nikiwa sijamalizana na hakuna kitu nimeandika.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
Sasa nachukua naanza kufeel, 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 hizo questions zinaisha.
Mm. Yes.
Mimi napeana kitabu, karatasi yangu.
Yes.
Nikipeana karatasi yangu unapata hakuna kitu nimepata, nina fail tena fail.
Mm. Una fail. Yes. Mm.
Sasa mpaka nikashindwa, hata shule ikaanza kunishinda.
Yes.
After that nikaenda kumaliza shule. Sasa nikiwa hapa nyumbani, maana nili take time. Sasa ile roho, maana hiyo imenipitisha ya ndege, ile roho niliyokula chakula na zile madhabahu wanatuma zinakuja katika ile boma.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa shida ya tumbo ikaanza, shida ya tumbo ikaanza, nikaanza kuanguka, kuuma na tumbo, inakuja ninangojeka kigafla, nikingojeka, na that time ni kama ndio ninajirealize kidogo, ninaanza sasa kutaka kukua na akili ya kusema nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani, maana sasa nimeanza kukua mtu mkubwa, at least niingie sasa kwa maisha.
Wow. Mm. Yes. Kighafla tu. Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Manake nilipomaliza shule nilikaa karibu miaka 2 nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ninashikwa na ugonjwa wa ghafla. Ninaumwa na tumbo my brother.
Mm.
Ninaumwa na tumbo ya kuniua.
Mm.
Sijisikii, na ile tumbo inaponishika unapata ni kama ni ugonjwa si ya kawaida.
Mm. Yes.
Maanake nilikuwa nachukuliwa kama mattress nalalishwa hapo kwa compound.
Mm.
Nikiwa nimelala pale ninaanza kuona nyoka.
Eh.
So vile nilipojaribiwa na ndege, sasa ndege iliondolewa maana ijaniweza.
Yeah.
Nikawa nimeukewa majini ya nyoka kupitia ile chakula, elewa ile nilikula.
Mm.
Sasa imeinuka, sasa imekita mizizi kwa tumbo, imemea, sasa madhabahu imejijenga kwa mwili wangu.
Ile maziwa ya umbo yale. Yeah. Yes. Mm.
Sasa nikaanza kuona nyoka, na Sasa wakati nilimaliza hivyo, maana taeleza nilipomaliza hivyo ndio nikajua sasa huyu ametumia silaha ya nyoka.
Yes. Nyoka.
Wakati nilikuja kujua sasa baadaye.
Sasa ilikuwa inafanya nini kwa tumbo?
Sasa nyoka alikuwa nasikia inatembea.
Mm. Eh.
Nasikia kuna kitu.
Mm.
Unajua unaweza shangaa ukiuliza nyoka, ndio sioni, lakini ninasikia kuna kitu kiko ndani ya tumbo.
Eh. Yes.
Naumwa na tumbo ambao ni kitu kinazunguka. Kinazunguka, kinapita kwa mgongo, kinamaliza, kinarudi tena, kinamaliza hapa. Na that time ninaona light, naona after light, naona giza, naona mavitu, ma stars, ninasikia kitu kinaniinua.
Yes. Eh.
Ninatoka mbio.
Mm.
Elewa nilikuwa mgonjwa, nimelala.
Yes.
Sasa mimi ninasikia wakati nimesikia kile nyoka, mini nini spirit, ninafungua macho katika vision, it's like a vision.
Mm. Mm. Eh.
Hao watu nimekwambia ni powerful.
Eh.
Wanakutumikisha mpaka unaanza kuona ni kama vile hata Mungu wakati tumeokoka anakuonyeshanga vision.
Yes.
Ninaona nyoka mbele yangu.
Ish.
Nikiona ile nyoka mbele yangu ninaongopa. Sasa nikiwa nimelala pale ninatoka ninaamka, maana nimeona nyoka.
Mm. Yes.
Na ile uoga imenistua, nikiamka ninatoka mbio.
Mm. Yes.
Niko kwa compound.
Mm.
So ilibidi wakati ninangonjeka kitu kama hii, kunakaa watu kwa familia karibu.
Mm. Yes. Karibu.
Na nilikuwa mostly nashikwa na kitu naanza kujifanya nasikia nataka kulala, na sitaki kulala kwa nyumba.
Yes.
Nikilalishwa nawekewa mattress hapa kwa compound. But wakajua. Ikawa sasa watoto ama wale watu wakubwa kubwa wanawekwa wakae chonjo na mimi, kwa sababu anaweza pata siko.
Yes. Yes.
Naelewa huyu ni mtu mkubwa, ni mtu mgonjwa, lakini akiamka hapo ataenda, utashangaa yule mgonjwa alikuwa wapi.
Mm. Mm.
Na si kuenda ati kutembea, kukimbia.
Mm. Yes. Ugonjwa imeisha.
Ni mimi nimefunikwa, sielewi. Lakini wakati nimeona nyoka, maana nimeisikia kwa tumbo imeanza kutembea, naweza lala kwa kama 4 hours pale kwa nje kwa varanda, lakini ninaanza kuona vitu.
Mhm. Mhm.
Ninaanza kuona vitu zikizunguka tu, naanza kuona vitu, ndio nakuja kuona ile nyoka.
Mhm. Yes. Yeah.
Maana nyoka lazima utashtuka.
Eh.
Nafungua macho, nifungue macho, kufungua nasikia hiyo nyoka ni ya ukweli, nachomoka.
Eh.
Sijaiona live, lakini na mafikira nasema nimeona nyoka, sasa lazima niwe na uoga.
Mm. Si ndio?
Nachomoka, naamka kwa mattress na ninashika.
Mm. Yes.
Sasa ninasikia nimepewa nguvu zingine na ninakimbia.
Yes. Mm.
Nilikuwa naweza kimbia kilomita mingi zaidi. Natoka hapa naenda mbali.
After umeamka tu pale.
Na saa hiyo ninakimbizwa after nimeamka pale. Saa hiyo watu wale wako nyumbani wanasema ndio huyo amekimbia.
Mm. Eh.
Wanakimbizana na mimi.
Yes.
Na tunatoka.
Mm.
Wanatoka, ninaenda mbali na sishikiki. Nilikuwa na mbio ambayo sio mimi ninakimbia. Ni ile kitu ambacho kiko ndani yangu, ni majini yananikimbiza.
Yale majini yenye yako ndani yako.
Ndio yananipea nguvu. Manake anataka kuniaibisha. Na unajua either haujui anakupeleka wapi na hao watu hawajui unapelekwa wapi.
Yes.
Sasa lazima wakimbizane nawe, maana unakaa ni kama wazimu.
Yes. Mhm.
Unaona wazimu vile anakimbia.
Yeah. Mm.
Sasa lazima watu wakimbie, wakushike.
Mm. Yes.
Wanakimbia na mimi ninaenda, ninaenda, navuka mpaka village nyingine.
Mm.
Naenda kabisa. Kabisa. Sasa itafika mahali sijachoka, lakini wakuje waniweze wanishike.
Mhm. Yeah. Mhm.
Labda ni maombi yao ile wanaomba wanishike, lakini itafika nimewakimbiza.
Yeah. Yeah.
Nimewakimbiza around 1 hour tukikimbia.
Ish.
Na hiyo ni a very long distance.
Na sahii watu uchoki.
Sichoki, mimi sichoki. Anaweza enda nikifika pale nione wananikimbiza, watanifikia, nipige kona nirudi, ni kama kule tumetoka.
Yes.
Nirudi tena niende, tunazunguka around 1 hour.
Lakini hao wanachoka.
Wamechoka wengine, hata wengine wameachwa.
Ehe.
But mimi I'm very strong, nakimbia, nasikia tu, nakimbia tu, nakimbia tu.
Yeah. So ni hizo majini zinakupea hizo nguvu.
Ndio hizo zinanipea nguvu.
Mhm.
Maana sasa zinanikaza, nataka kunihangaisha.
Mm.
Kunihangaisha.
Yeah.
Nakimbia sichoki mpaka naenda.
Yeah.
Naenda nafika nashikwa. Nikishikwa nilikuwa napewa nguvu zingine.
Mm.
Hawawezani na mimi.
Mm.
Nilikuwa nashikwa na watu karibu 10.
Yes.
Yes, vijana wale wa huko hapo mtaani 10 ndio wananishika, wanapata niko na nguvu, na waangusha na wagonga, nilikuwa na wagonga.
Mm. Mm.
Si mimi siwezi taka kugongana, lakini nasikia tu narusha mkono na wagonga, wasinishike, waniachilie niende.
Yeah.
Na unajua lazima waongope, maana wajui naenda kujiweka wapi. Naweza kimbia nikajirusha mahali, aidha kwa maji, kwa mto, nikufe.
Yeah. Yes. Mm.
Manake sio mimi, ni hizi maroho ziko ndani yangu zinaitana na wenzake.
Mm. Okay.
Sasa zina maana ziko ndani yangu, mimi ndio nitakimbia.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Sasa ikawa ni tahabu baada ya tahabu.
Yeah.
Nikishikwa nguvu niko nazo mingi, inabidi wananifunga kamba kama mtu wazimu.
Yeah.
Na hata wa saa hiyo na nimefungwa mimi sijielewi, tunarudi tukifurutana, tukifurutana, naletwa, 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 nakuja naletwa kwa boma.
Mm. Mhm.
Ndio nasikia hiyo kitu imeniondokea na relax.
Mm. So zilikuwanga tu za kuhangaisha.
Kunihangaisha.
Yeah.
Nina relax.
Mm.
Nikirelax ni kitu ambacho imekuwa zaidi ya karibu miaka mingi sana.
Eh, eh.
Nakuja na relax, nakuja nashikwa, wanasema hapana, manake wameokoka.
Mhm.
Shushu kule wameokoka.
Yes.
Hawaamini hizo.
Mm.
Naambiwa sasa apelekwa hospitali, wanapelekwa hospitali senda ingine ilikuwa hapo katika area yetu. Kwa inaitwa hiyo soko Kangemi, sio ile ya Nairobi, ni ya huko ushago kwetu.
Eh. Oh, kuna kange mingine huko.
Kuna Kangemi ingine huko sehemu za Machakos na huko.
Okay. Mhm.
Inapelekwa huko kwa hiyo senda, wananidunga shindano, anga anadungwa shindano ya madaktari wanajua ya kutulia, lakini hawaelewi ya kwamba wewe unatibu kwa dawa kitu ambacho ni roho.
Mm. Mm.
Hiyo hata ufanyie nini, hiyo utashinda kusumbuka.
Mhm. Mm.
Wananidunga mashindano, ninaenda ninalala, siku mbili ninakuwa ni kama nimeamka.
Mm. Mm.
Ananipea break kidogo.
Mhm. Mhm.
Nakaa wiki moja.
Mm.
Ikawa sasa ni shida. Wiki baada ya wiki moja nimeanguka tena, nimeanza tu shida kuuma na tumbo.
Mm.
Na nilikuwa nasikia kwa tumbo kuna kitu kigumu.
Mm.
Saa yote tumbo yangu ni ngumu.
Mm.
Ni ngumu.
Mm.
Then wakati imeanza kauchungu, nasikia kutapika, nimekamatwa tena.
Yeah.
Ninalala.
Mm.
Nikilala ninaona tena ile nyoka imekuja.
Mhm. Mm.
Inachomoka tena kwa uoga, ninakimbia.
Mhm.
Ikawa ni hivyo maisha ya kukimbia, kuanguka, kukimbia, shida zikaisha.
Mm.
Na ndio ilinifanya nisiende, nisi join secondary that time, maana nilikuwa nimemaliza class 8.
Mm. Mhm. Mhm.
Ikawa wazi kabisa.
Yeah.
Nilimaliza miaka karibu 2 nikiwa hakuna hatua ambao tunachukua.
Mm. Yes.
Sasa mimi nikahangaika nikiwa kwa shushu, nikahangaika, nikawa na hiyo shida kabisa.
Mm. Mm.
Natoka tena usiku.
Mm.
Ninatoka nasikia kitu, naona ile nyoka, ninasema wacha niongope hii kitanda, ama nikienda kulala kwa kitanda, ninaanza kuona nimelala na nyoka imekuja imelala hapa kwa kichwa yangu.
Mm. Eh.
Sasa uelewe ni kama niko kwa ndoto na ni kama si ndoto.
Mm.
Ninaamka ninaona hii nyoka nini, nastuka.
Mm.
Sasa wakati nastuka ndaamka na kitu kinaniambia toka, ninaenda ninapanda juu ya mti.
Mm. Mhm.
Ninalala hapo kwa mti. Sasa ninakuwa aware. Nikilala kwa mti, asubuhi ikifika ninateremka.
Mm. Mm. We.
Ninashuka, maana sitaki shushu yangu wanione nini, naona ni kama nimejelewa kidogo, wataona ni kama nawaibisha.
Mm. Yes.
Ninashuka, ninaingia tu kwa nyumba.
Mm. Yeah.
But ninaona mimi kuna kitu.
Mm.
Though sijawahi waambia kama kuna nyoka ninaona.
Na nini ilikuwa inafanya usiwaambie?
Mimi hapo sikuelewa. Sikujua. Manake nilikuwa nimefungwa. Maana sasa hawa hawataki utoe, wajulikane, wamejificha ndani yangu haya maroho.
Yes. Mm.
Sasa wakati nitasema, unajua wamejua hii sio ugonjwa ya kawaida.
Mm.
So mimi nasikia tu, hata wakati nimeanguka nasikia wanasema huyu mtoto kweli hii ni kawaida, hii ni kawaida.
Mm. Mhm.
Maana wameokoka ile wokovu, nasikia apelekwe hospitali.
Yes. Yes.
Apelekwe hospitali, apelekwe hospitali, napelekwa nadungwa shindano, ikawa sasa hata ni kama ninawekewa vitu ambazo hazifai kwa mwili wangu.
Mm. Mhm. Mhm.
So ninatoka, hali ikanisumbua, ninatoka napanda kwa miti narudi.
Mm.
Na asubuhi nalala.
Mm.
Hivyo, na hakuna mtu nilikuwa naambia kama ninalalanga kwa mti.
Mhm. Yeah.
Usiku tukienda kulala, kama that time hakuna wale makazi zangu, maana walikuwa saa zingine wanarudi, wanasafiri, walikuja wakakuwa wakubwa.
Mm. Mm.
Sasa mimi kwa shushu yangu nikawa ninalala kwa nyumba yangu, kwa room yangu peke yangu.
Mhm. Yes.
So usiku ninatoka, ninasikia kitu nina sweat, ninaanza kusweat, kitu kinaniambia nitoke, nitoke nje, nikakaa huko.
Mm. Mhm. Mm.
Naenda either kwa gate ama kwa compound mahali ninakaa, na hapo kukaa ninazilaini kama nimelala.
Mm.
Sasa ndio naanza kuona nikiwa katika ulimwengu mwingine.
Mm.
Naanza kuona hizi nyoka, kausingizi lazima kakuje.
Lazima usingizi ikuje. Yes.
Ninaanza kuona vitu.
Mhm.
Naanza kuona nyoka inakuja inakaa mbele yangu, inataka kunilamba, inanizunguka, inanifunga tumbo, inaniachilia, inaenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ninaona vitu kama hizo, naona watu wananikujia na panga na visu, wanasema wanataka kunikujia.
Yes.
Hivyo wakati nitafanya hivyo, kama sikuwa mgonjwa, nitaona hiyo kitu, asubuhi yake lazima nitaanguka chini, ningojeke na nilale.
Mm.
Sasa ndio nikuje nianze kushughulikiwa.
Yeah.
Na mostly nimekuambia hiyo ni kama kalikuwa na hawakujua. In fact hata nilishangaa kwa nini hawakuangalia.
Mm.
Mimi kama saa hii mimi naweza jua nikaona hii kitu imejirudia mara mingi.
Mm.
Hii sio kitu ya kawaida.
Mm.
Lakini wao hawakujua, ni kama walikuwa wamefungwa bado.
Mm.
Hawakujua, wanashindwa kwa nini huyu mtoto wakati amengojeka anasema atolewe kama mattress wapi?
Mm.
Hapa nje.
Yes.
Hiyo kitu mimi sikuelewa kwa nini hawakujiuliza hiyo swali.
Mm. Mm.
Ninaenda ninalalishwa pale.
Mm.
Baada ya kulala hapo hapo nitaamka mbio.
Mhm.
Nikimbie tena, nifukuzwe.
Yeah.
So siku moja ikawa ni kama walianza kuja kufunguka kidogo.
Mm.
Siku moja ndio mimi nimeombewa. Okay, ikawa kuna ni kama okay, wakati most of the time ili nikuje wakuje kuanza kususpect.
Mm. Yes. Mm.
Naweza sema mtu saa zingine
Mm.
mtu ukutana tu na neema. Mimi nimekutana na wachungaji wakakuja.
Mm.
Watu sasa wakati hawa walianza kujua hii kitu si ya kawaida, watu wa nyumbani wakawa wakaanza sijui ni nani aliwaambia huyu mtoto siaombewe, siaombewe.
Mm. Mm. Yeah.
Oh, anga nini? Hii si kawaida. Lakini shushu hawataki, they are ignoring.
Mm.
Hawataki kujua, wanasema nini ni vitu za kawaida, kumbe si kawaida.
Mm. Hizi vitu za kawaida tu. So ilikupeleka hivyo for how long?
Muda mrefu, manake hiyo shida ya tumbo imenisumbua mpaka nikakuwa mtu mzima.
Mm. Okay.
Nikatokea Nairobi sasa.
Mm.
Nikatokea mjini.
Nini ilifanya paka ikastop hiyo tumbo?
Nini?
Nini ilisimamisha ama hiyo nyoka kutokea ama hiyo majini kukusumbua?
Ile iliyosababisha nilikuja kumjua Mungu.
Mm. Okay.
Na hapo tutafika, nikakuja nikaombewa.
Okay.
So si ati sikuwa naombewa. Sasa wakati walifunguka kidogo, nilikuwa nikianguka hivyo, wanaita fellowship kidogo, wanakuja wanaomba, but haisaidii.
Mm. Yes.
Maana kuna neema.
Mhm.
Wanakuja wanaomba, wananiombea na wanatoka.
Mm.
Wanaenda, lakini nikisikia maombi ninatulia kidogo.
Mm.
So wanaomba, wanaenda.
Mhm. Yeah.
Siku kadha nikianguka, wanaomba, wanaenda, wanasema nipelekwe hospitali. Lakini hawajawahi guza shida.
Yeah.
Zinajificha, maana zikiwa zinasikia neema haitoshi, zinajifichanga ndani na zinatulia.
Mm.
Na mkienda shida bado hii iko haijatolewa.
Yeah.
Na siku moja naweza sema ya kwamba kuna watu ambao walitembea nyumbani. Wakati huo nikiwa sasa nimetoka kwa shushu, nikiwa mkubwa. Nilipopanda Nairobi nikaanza kujitafutia kidogo.
Yes.
Tulitoka nikaenda kule baba yangu alikuwa amenunua shamba alikozikwa wakati alifariki.
Mm. Mm.
Na unaona, sijui kama unaweza kumbuka shida hii ambao niko nayo ni ile ilikuwa baba.
Yeah. Ehe.
Manake baba aliua na tu shida ya tumbo.
Ulisema alirogwa akafura tumbo.
Ndio hiyo.
Mm.
Sasa bado hiyo shida ndio nimewekewa, maana alicomplete mission yake kwa baba no kupitia tumbo.
Yes. Yes.
Na kwa sababu mimi kwetu niseme ya kwamba ni kama nilikuwa nimeonekana na nyota fulani.
Yeah. Yes.
Unanielewa?
Yeah, kabisa.
Sasa wakawa vita nyingi iko kwangu.
Mhm.
Vita nyingi iko kwangu.
Yeah.
Ndugu yangu wakati ambapo tukiwa class 6 niliona ile ndege, yeye naye alikuja, siwezi eleza, maybe aeleze kile yeye aliface, sikielewa, lakini maisha ilikuwa haiko sawa.
Mm. Mhm.
Hata yeye asikii wazazi, kule tumeenda ni mtu arrogant, ni mtu kichwa ngumu, aelewi.
Mhm. Mm.
Yeye akafurugwa, akawaiwa kwa haraka, akatoka shule.
Mhm. Mhm. Okay.
Alitokea class 6 na akaenda hivyo, akaacha shule.
Mm. Mm.
Akaenda kuishi, kuingia mitaani, akakuja Nairobi.
Mm. Mm.
Kasista kangu nako kalikuwa kadogo nyuma yangu.
Yes.
Sasa huyo hajielewi.
Mm.
Nilisema ya kwamba akachukuliwa na anti wa huku.
Yes. Hapo ulisema.
Akatoka. Sasa mimi ndio nimebaki, ndio ninaonekana mimi ndio nyota.
Yes.
Ndio maana niligongwa, nilifuatiliwa. Na wakati tulitoka kwa shushu tukakuja nikatoka Nairobi.
Mm. Yes.
Ndio tulicommunicate, nikaambiwa ya kwamba kule baba alizikwa kuna shamba.
Mm. Mm.
Bradhangu akaenda akang'ana kuenda kujenga kule.
Yeah.
Tukaenda kujenga. Unajua hapo sasa ile shida ilinikujia, maana huwa inaacha mtu kidogo na inarudi ikiona ni kama umeanza kufunguka inakurudia.
Mm. Okay.
Kule ndio nilienda ikanishika.
Mm-hmm.
Nikangojeka full one week. Na nikiwa kule full one week naweza shukuru kuna watu walikuwa na mission.
Yes.
Wale missionaries, watu kikundi fulani kilikuwa kinatembea huko mtaani, huko ushago ya hiyo area.
Yes. Mm. Yes. Mm-hmm.
Nina huku Matuu, wale wanajua Matuu nina huko ndio shamba hiko.
Yes. Mm.
Na nikiwa nimelala sasa, ndugu yangu akaoa.
Mm-hmm.
Tukiwa na bibi yake pale nyumbani akifanya vitu, watu wakabisha hodi, wakapata mimi nimewekewa mattress ile ile tu, ile design tu ya nimewekewa mattress.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Sasa nikiwa nimelala pale, nilikuwa naona hizo manyoka.
Oh.
Ninaona hiyo nyoka inakuja, tunalala nayo kwa mattress, niko pale na mimi sichomwi, najua ninaona tu inatembea na inatoka kwa tumbo. Sasa nikaanza ku experience vizuri. Nasikia tumbo imeuma, ikiuma, ikipika hivi, nasikia kitu kimepanda. Ikitokea kwa mdomo, ninaona kichwa imepiringa, naona nyoka imetoka kwa kichwa na kubwa na inalala hapa karibu.
Mm.
Ile nyoka ya maua. Na ile nyoka iko na maua, maua inakaa yellow yellow brown.
Yes, yes.
Sijui inaitwa python ama inaitwa nini, kitu kama hiyo.
Mm. Iko na majina tu fulani hapo.
Hizo tu. So ninaona kikubwa kinakuja kinalala hapa kwa mattress karibu.
Mm.
Sasa ninaanza kusikia ni kama kuna kitu kinaniongelesha.
Yeah.
Na hiyo wakati sasa nilikuwa nimengojeka. I was now, nilikuwa ninaelekea sasa kukufa.
Yes.
Ni kama nilikuwa nakaribiwa na kifo sasa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana ilikuwa imenisumbua muda mrefu na ndio nataka sasa nitoke Nairobi, lakini sasa nimewezwa.
Yeah. Yeah.
Hapo nilingojeka cha ukweli, serious.
Mm. Mm.
Na kina shushu yangu, shushu naye alikuwa amepass at that time.
Mm. Mm.
Akapigiwa akaambiwa sasa, kijana mjukuu wenu babu ndiye alikuwa amengojeka sana.
Yeah.
Sasa hii ni serious.
Yes.
Na ikawa full week nimengojeka skuli, ninatolewa tu na mattress nalala hapo nje na bibi ya brother yangu.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa alikuwa amekuwa mkubwa na akaoa na wakaenda kujenga huko.
Mm. Mm-hmm.
At that time sasa nikiwa hapo ninaweza sema hawa watu ndio walisaidia kidogo, walipita.
Mm. Mm. Mm.
Ili nijue sasa, hapo ndipo nilijua nina majini ndani yangu.
Mm.
Walipita hapo hao watu na siwajui na si hawakuitwa na mtu, walikuwa wanatembea kijijini tu wakihubiri tu, zile missionaries zile wanafanyanga, watu wanafanyanga.
Yes. Yeah.
Sasa wakipita wakapata nimelala, wakasema kijana mmoja alisema wameambiwa, amesikiza kwa roho, ameambiwa na roho kuna mtu ambaye anataka usaidizi hapo, wapite, wapitie kwa hiyo boma.
Mm. Yeah. Yes.
Na ukweli walinipata nikiwa nimelala. Mimi nawasikia wakiongea na wife ya bradhangu.
Yes. Mm.
So wakaanza kuomba.
Yes.
Walipoanza kuomba, wakaomba, wakaanza kuomba. Huyo kijana mmoja sijui alikuwa ni pastor, sikutaka kubother about them, maana ni watu sijui, ndiye alianguka hapa miguuni kwangu, akaanza kunifungua, akaanza kuniombea akiwa amenishika.
Yeah. Mm. Yeah.
Na wakati aliniombea alisimama akasema, hii ikuwe serious, manake huyu mtu amefungwa na nyoka, amewekewa majini ya nyoka na iko kwa tumbo yake na inafanyanga vitu.
Mm. Yes. Ish.
Mimi ninasikia sasa, unajua utasikia tu, utasikia lakini huwezi amka.
Eh. Of course.
Na nilikuwa very sick.
Mm.
That time ndio nilijaribu kuanza kusikia tumbo, nyoka ameanza kutembea.
Eh.
Ameanza kutembea wakiomba.
Ndani ya tumbo.
Akawaambia sasa mkuwe serious, maana hiki kitu kinaweza toka na kiingie watu. Na kiingie mtu kama hauko strong.
Oh. Yes.
So ikasikia imetoka, kitu kimetoka, kimetoka, nikaona ile nyoka imetoka, ikanishika kwa kichwa, ikanizunguka na nikafanya hivi sasa, nikaiondokea, ikaanguka hapa mbele yangu.
Mm. What?
Hapa mbele yangu. Na ni mimi niliangalia hivi nikaona hii ni nyoka.
Life, life.
Nikaona hii ni nyoka. Na ile tu nyoka nilikuwa naona.
What? Mm.
Nikaona this is a very big snake.
So ilikuwa ina turn to majini to nyoka.
Yeah, nikaona ndio hii.
Majini nyoka. Yeah.
Sasa kuona mimi siongei nao, wanaendelea kuomba.
Yeah.
Ndio nisikia tu kitu kimenifungua.
Mhm.
Nikasikia kitu hivi. Sasa wakaomba, wakasema, na nikaona imepotea.
Yeah.
Wakaomba wakasema, tumeomba, tumefanya kazi yetu.
Mm.
Ndugu, ubaki, umeokoka. Mimi nikamwambia nimeokoka.
Yeah.
Ndio sasa ungeniambia sijaokoka.
Yeah.
Na utoa sauti, nimeokoka. Wakaniwacha, wakaenda shughuli zao.
Yeah.
Naweza sema hapo ni kama ndio kulitoka ka usaidizi kidogo.
Yeah. Kidogo tu.
Kidogo tu.
So hukusaidika kabisa.
Si kusaidika. Ka usaidizi kidogo, na nikajisikia nafuu, nikatoka hapo.
Kidogo. Yes.
After that nilikaa mwaka mzima pale, lakini maisha ya uchungu, maisha haina kitu, kuhangaika, hatuna wazazi kwa ile boma, hata sijui nianzie wapi, sina pesa, nikakaa maisha ya uchungu.
Yeah.
Sasa kwa ile mambo ya drugs, nilisema hizi mambo ya ulevi, nikaingia, maana mimi sijaokoka.
Yeah.
Hapo ndio nilianza kuingilia huko.
Mm.
Kapata kuna vijana wa mitaa huko, tukashikana nao, nikaingia.
Yeah.
Kaingia kwa hizo vitu. Nikakunywa pombe, miraa vile nilieleza, na nikatoka.
Mm. Yeah.
Wakati mmoja nikasikia akili zangu zimeniambia toka sasa uende mjini.
Yeah.
Ndio nilifika mjini sasa.
Mm. Mm.
Maisha ikawa ile mbovu kabisa ambao nilieleza.
Mm. Hapo pakulewa pako hiyo part 1. Finya hiyo link.
Pako huko.
Mm.
So utajua na utajifundisha.
Mm. Yes.
Kwa hivyo ninaposema hivyo, nilivyofika huku mjini, maisha ikawa mbaya zaidi.
Mm. Yeah.
Na wakati mmoja nikawa ninafikiria, ni kama kasenzi, ni kama wale watu walinirushia tu karoho ka Mungu.
Mm. Mm.
Nikaanza kujifikiria, though mimi nimekutana na wahubiri wengi.
Okay.
Mtu anakuja ananiambia, wewe kijana, ninaona nyota yako ni kubwa, ninaona unaweza enda mbali, sasa nikiwa huku mjini na unahitaji kuombewa.
Mm.
Mimi ninakubali, sikuwa nakataa, mostly ninaombewa, but no change.
Mm. Yeah. No change.
Hakuna kitu kilinibadilisha. Kwa sababu nimesema hata wachungaji wenye wanaweza kuombea wengine wanaweza kuwa wamefungwa.
Mm.
Wamefungwa.
Yeah.
So nikakutana na wahubiri wengi nikiwa katika hiyo hali, wengine wameniombea, sijawahi ona change hata kidogo.
Yeah. Mm. Mm.
Na nikaanza kuja kujielewa kidogo.
Mm.
Na katika kule kujielewa, kuna katika ile maisha nilivyokuwa nimefungwa, kuna kitu nilijua, kuna vitu nilijua. Kuna mtu anaweza kuwa akiuliza, na huyu mtu mimi nimefungwa na nimerogwa, ninaweza juaje nimerogwa ama nimefungwa?
Mm. Yes. Yeah. Yeah.
Kuna signs, kuna vitu ambazo utasoma na ujue umerogwa, na vitu mingi za kuelewa ambazo utaelewa mimi kweli nilikamatwa na nilifungwa.
Yes. Mm. Ukiwa umerogwa. Mm. Yes. Eh. Eh.
Kitu ya kwanza, kuna masauti, kuna kusikia masauti.
Okay.
Kunaweza anza kusikia sauti, kuna kusikia sauti hiyo automatically utajua umefungwa, huyo mtu amefungwa.
Mhm. Yeah. Masauti ya nini sasa?
Unaweza kuwa kama mimi naitwa Joseph, ukitembea hivi unasikia Joseph umeitwa.
Eh.
And najua kabisa kuna mtu hata amesikia kitu kama hiyo.
Mhm.
Ukiwa unatembea tu hivi, unaenda tu na hauna mtu kwa barabara, unasikia umeitwa Joseph.
Yes. Eh.
Kama mimi nilikuwa naitwa Musyoka, mimi nili experience hiyo, ni kitu ambacho ninaongea ili nikuje kujua ni uchawi, ni uchawi uko ndani yangu, niko na majini.
Eh. Yes. Mm.
Nikitembea hivi nasikia Musyoka, nageuka.
Eh. What?
Yes, nageuka hivi.
Mhm.
Unasikianga, unaweza sikia sauti.
Mm. Yes.
Nageuka, nashindwa kuna mtu ameniita, naangalia naona hakuna mtu ameniita.
Mm.
That one I have experienced.
Mhm.
Natembea nasikia, saa zingine unaitika. But nikuambie,
Yaani ni mtu anakuita lakini hujui anakuitia wapi.
ujui wewe ulikuwa tu kuna kitu kimekufunga, unatembea unatembea unatembea, unaangalia tu mbele, wewe unaenda shughuli zako, lakini umesikia jina yako imeitwa.
Wewe umesikia tu nini? Mm. Eh.
Kuna mtu na unasikia sauti unaijua.
Yes.
Unageuka haraka hivi, unastuka, unapata hakuna mtu.
Mm.
Hakuna mtu amekuita.
Poa. Mm.
That is one sign. Kujua umefungwa na umerogwa na uko na majini yanakutembelea.
Mhm. Yeah. Mhm.
Hiyo na ni mbaya. Ubaya yake wakati ya kuitwa ni mbaya.
Hiyo ya kuitwa tu na hata. Mhm.
Wakati ambapo umesikia sauti ukiitika, maana many people huitika, kwisha
Yeah. Washakupata.
washakupata.
Once tu umeitika eh?
Ni hivyo.
Na usipoitika?
Na watu wengi wameitwa, hata ujifanye kama unanisikia, ujifanye ukose kujifanya, watu wengi wameitwa.
Mm. So ukiitwa, ukiitika wamekunasa, na usipoitika?
Unatembea. Usipoitika bado watakutafuta, hawajakushika. Kuna kitu walikuwa wanataka lakini hawajakushika vizuri, lakini watakutafuta.
Yes, yes.
Watazidi tu kukutafuta.
Mhm.
Watatumia njia ingine, watakutafuta, watakuita siku ingine, ama watumie mbinu ingine.
Yes. Yeah.
So mbinu ni nyingi ambazo wanatumianga hawa watu, mingi zaidi.
Mm. Mhm.
Hata wachana na hii ya chakula, kuna vitu mingi, kuna mavazi.
Mhm.
Sasa tutoke kwa ile yangu, mimi nililaziwa na chakula, kuna mavazi.
Yeah. Mhm.
Unaweza tu chukuliwa vazi lako na lipelekwe kwa uganga, liende litengenezwe na waweke roho.
Yes.
Wakiweka roho, wakati utarudishiwa, unakuja kuivaa. Acha niongelee hiyo kidogo, unakuja kuivaa ndio watu wajue, maana watu wengi wamefungwa zaidi kupitia mavazi.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm. Mhm. Yes.
Mavazi ni mbaya.
Yeah.
Anakuja anaiba, kama ni huyo handi anakuja anachukua nguo yako kwa mahali, na sana sana hizi nguo za ndani wanachukua wanaenda nazo.
Mm. Yeah.
Naenda inatengenezwa, inapakwa hizo vitu, wakati utavaa uko connected.
Na wow.
You are in for it.
Mm.
Hautajua.
Yeah.
Wanachukua viatu. Viatu ni baadhi ya mavazi. Kiatu yako inachukuliwa inaenda inatengenezwa, wewe unakuja unavaa na unaenda.
Mm. Yeah.
Sasa inaanza hizo maroho zinaanza kuwako on you.
Mhm.
Pole pole na ujui.
Mhm.
Unaenda mpaka unafika kitengo cha kunazwa.
Yes.
Wanatumia vitu kama hizo.
Mm.
Mavazi, chakula,
Yeah.
na vitu nyingi mingi zaidi kukunasa wewe.
Mm. Yes.
Yeah.
Mm.
Wanatumia hata watu. Mtu anatumiwa salamu.
Mm. Mhm.
Salamu ni mbaya sana.
Mm.
Salamu ni mbaya sana. Kuna watu wanakuanga salamu zimenenewa.
Mm.
Mtu amepaka mandawa kwa mikono yake na anakuja anakusalamia.
Mm.
Wakati anakusalamia, you are in for it. Unaanza kusikia mambo yamebadilika.
Mm.
Anza kusikia mambo yamebadilika.
Yes.
Unakutana na mtu tu ametumwa na amejiandaa, anakushika mkono, akikushika mkono, akikusalamia, kuna kitu utafeel kimeingia kwa maisha yako.
Mhm. Mm.
Lakini kwa sababu wewe haukuwa na nia, haukuwa unajua kama huyu mtu amekuja kwako kwa nia mbaya, umemsalamia, umetoka, umeenda, ukifika kwako ama kule unaenda mambo yanaanza kubadilika.
Mm. Yeah. Yes. Yes. Yes.
So they use many things.
Mm.
Wanatumianga vitu mingi sana apart from chakula yenye walinipea yule maanti.
Yes. Yeah. Mm. Yes.
Wanatumianga vitu mingi sana.
Yes.
Na ndio unaona unaenda hivi anatumia chakula inakataa.
Mm.
Anaenda anatumia ndege, mfano wa ndege, vitu kama hizo inakataa.
Inakataa. Mhm.
Anatumia hii inakataa.
Mm. Mm.
Sasa adil akunase, maana nia yake na mission yake asipo complete hata kuacha, hawezi kuacha.
Mm. Yeah.
Mchawi akianzana na wewe hawezangi kukuachilia.
Mm. Mm.
Ata make sure amekukamata.
Yes.
Ata make sure kile ambacho alikuwa anataka kufanyia amefanya.
Mhm.
Hawezi shindwa, hawashindangwi.
Yeah.
Lakini sisi watu wa Mungu ndio unaona unaanzana na Mungu, unafika pale mbele unawacha.
Yeah.
Elewa ya kwamba wewe unawacha Mungu, lakini yeye hawachi.
Mm.
Yule miungu yake hawachi.
Yeah. Yes.
Atakukimbiza na inampea revelation kila siku.
Mm.
Hii ni kama ni ulimwengu mwingine. Ni ulimwengu mwingine.
Yeah. Yes.
Ni mambo ya kiroho.
Yeah.
So anapoenda revelation anazipata usiku na mchana zingine.
Mm.
Anaambiwa si ulitumia hii, ikakataa, tumia hii.
Mhm.
Anatumia hiyo, ijafaulu, anatumia hii. Kwa sababu pia naye mtu huongozwa na Mungu kidogo.
Yeah. Mhm. Mhm.
Huongozwa na Mungu pile hapo umeniuliza ya kwamba Yesu alikuja, alikuja ndio akatuokoa ukafanywa kiumbe kipya.
Mm.
Kwa hivyo kule kufanyika at least na kuamini kidogo kuna kusaidia.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Unakusaidia kidogo, unapata kuna ka senses kana kutumia.
Mm. Mhm. Mm.
Wakati kanakuja ka nguvu fulani kana kuokoa kidogo.
Yeah. Mm.
Nao sasa kwa sababu anajua hiyo, that one she or he knows very well, anatumia tactic ingine kukunasa.
Mm. Mm. Yes.
Hivyo atatumia tactics day and night until anakushinda, ama sasa ukuje kuokolewa zaidi kumshinde.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Kweli.
Hapo ndio sasa utakuja kuponyokea.
Wow. Mhm.
Lakini pasipo na hiyo, pasipo Mungu kukuponyosha, lazima uende kaburini.
Mm. Mm. So uliponyokea wapi?
Mimi sasa nilikuja kuponyokea baada ya kuhangaika, niliponyokea katika neema ya Mungu.
Mm. Yes.
Nilikutana na wachungaji Kutana na mchungaji, in fact nilisaidiwa na kijana mmoja, aliangalia maisha yangu akaona vile nimehangaika.
Mm. Yeah. Mm.
Vile nimehangaika. Naye nilikuwa nimemwacha katika hali hiyo, nikatoroka kwanza, vile nilieleza katika part 1, nilikuwa natoroka town to town, nikatoroka.
Yeah. Mm. Yes. Yes.
Niliporudi sasa Nairobi kwa sistangu, nikakuja kwa pale kufanya fanya kibarua, ndipo tulikutana.
Mm. Yeah.
Na tulipokutana pale akanieleza, nikapata yeye amebadilika, at least ako somehow hayuko vibaya, ametoka kwa hii maisha aka cross.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Huyo kijana ndiye alinisaidia.
Mm.
Ananiambia, my friend Joseph, ninakujua na ukweli wa mambo, hii maneno yako si ya kawaida.
Yeah. Mm.
Nami nikawa pia nimeanza kusikiza kwa roho, ninasikia, ninaona vitu haviendi vizuri, vitu haviendi vizuri.
Mm. Yes. Yes.
Sasa ndipo aliniambia na akaniambia ninaweza saidika.
Mm.
Nikaunganika na mchungaji mmoja na wachungaji wa ile kanisa.
Mm.
Nilipokaa na hao wachungaji wanisaidia na wakanifungua na wakaanza kunifundisha mambo ya kiroho.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Nikaanza kushika polepole, time by time.
Yes. Mm.
Haikimbizangi, usishikane na mchungaji pale na useme leo atakuokoa.
Mm. Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, step by step.
Yes.
Nikafundishwa vitu mingi na nikaelewa.
Mm. Yes.
Na nikakuja kujipata nimetoka, nikakombolewa. Kitu ya kwanza nilikombolewa.
Mm.
Toka ukombozi nikaanza kufundishwa.
Yeah.
Na nikafuatana na yule mchungaji kwa muda fulani. Nikajua mambo mingi na nikakuja kujielewa kumbe nilikuwa nimenaswa.
Yeah.
Na wakati aliponikomboa, hata yeye the same same thing alisema, naona nyoka ndani ya mtu huyu, maana kuna wachungaji wa ukweli ambao hufunuliwa vitu.
Mm. Yes. Mm.
Si kila mchungaji, my brother.
Yes. Yes.
Kuna wachungaji wa ukweli na wako, of which si wengi, ni wachache, ni wachache.
Mm. Yes. Kuna wa ukweli na wa uongo.
Kuna wa ukweli na wa uongo. I can testify that.
Sasa mtu atajuaje ukweli na uongo?
Maana mimi
Na mnakuanga tu ni kama mmejipaka mafuta desi. Ukweli. Kwa sababu nikikuangalia wewe wa uongo na ukweli, hata sasa wa uongo anakaa mzuri kuliko wa ukweli.
wow. Zaidi zaidi, kwa sababu backup yake pale nyuma, uelewe ya kwamba ule uongo, baba ya uongo ni shetani.
Eh. Eh. Okay.
Kwa hivyo ule uongo anatumika, ndio ni mchungaji, lakini shetani ako nyuma yake, anamsukuma, anamsukuma.
Eh. Anamsukuma. Mm. Yes.
Kwa hivyo hatarembeka, atakuwa anaonekana ni kama ako na mafuta zaidi kuliko huyu wa ukweli.
Oh, kuliko huyo wa ukweli. Mhm.
Na wachungaji wa ukweli mostly hata utapata anakaa tu shida, anang'ang'ana, anapitia, manake anaandaliwa.
Mm, mm. Mhm. Okay. Oh, anaandaliwa.
Anaandaliwa. Yes.
Mhm.
So utamuelewa sana.
Mhm.
Ni wengi, ni wachache, utawaelewa sana.
So watu waende kwa wa shida ama wale wameshaandaliwa washakuwa?
Na wapendi mambo. Eh? Oh.
Nauliza, watu waende kwa wa shida ama wenye washaandaliwa washakuwa?
Aha. Acha nikwambie kitu moja, my brother, my director.
Mtumishi. Eh.
Hapo sasa nowadays watu wanadanganyika na wanakimbia kwa hawa wa uongo wakiwa wanaona ndio wako sawa.
Eh. Eh. Okay. Mm. Okay.
Naona ako na gari, kukuwa na gari si shida na ni sawa, maana ni mali hata ya mbingu.
Okay. Yeah. Mm.
But most tunavutiwa na hawa wa uongo kwa matendo, kwa sarakazi zao nzuri nzuri, mavitisho na mambo mengi mengi ambao kwa sasa sitaongea sana kwa sababu sikuwa nimekuja kufundisha hapo, maana ninajua nitakuja na hiyo ukinipa nafasi, maana ninajua na nimesoma and nimekutana na wao mimi mwenyewe nimekutana na wachungaji wa uongo, na kama utakuweko hiyo utaipata vizuri, na nitakufundisha mpaka uelewe, usirudi kuingia kwa mtego.
Mm. Yeah. Yes. Yeah. Tutaongelea siku ingine. Yeah. Nitakupa obvious. Mm. Okay. Okay. Ngojea kwa part ingine kama utakuweko. Yeah. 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 Mm. Kweli.
Na kuna kitu mbaya, my director, umetoka kwa shida na umekuja kuingia kwa huyu mchungaji wa uongo.
Yeah. Mm.
Elewa ya kwamba that is the same, it's one way. Ni ile way ulikuwa unakimbia nayo. Kwa hivyo shida badala ya kutoa umeongeza.
Mhm. Mm.
Na ndio maana unaona watu wengi wameokoka, maanake wachungaji wale wameongoza wako namna hiyo.
Mm. Mm.
Wameokoka na bado wamefungwa.
Ndio nilisema hiyo kitu.
Yes.
Wamefungwa, umeokoka na umefungwa.
Yes.
Ukikutana na mchungaji kama huyu, utatoka kwa ile maisha? Utatoka, manake ni wa uongo. Maybe yeye kuna kitu
Yeah.
ambacho kinamsukuma kwako.
Mm.
Haoni maisha yako. Lakini yule wa ukweli anaona kwanza maisha yako. Na yule Mungu, yule roho ako ndani yake ni wa Mungu.
Mm-hmm. Yeah.
Na Mungu hawezi kubali uaibike. Kwa hivyo yeye anasaidiwa na Mungu kukusaidia.
Kweli kweli. Mm. Kweli.
Atakuwa amesaidiwa na Mungu kukusaidia. Lakini yule atakuwa kwake ndani ya nafsi yake kuna kitu anahitaji.
Yeah. Mm. Turudi kwa story yako.
Haya.
Tukimalizia kwa muda kidogo. So tueleze sasa your journey to be a pastor or to become a Christian and also a pastor.
Yeah.
Mm.
Nilikombolewa na baada ya kukombolewa nikakaa na mchungaji na nikawa nimesema nimepita, nikawa naweza kutofautisha mchungaji wa ukweli na wa uongo.
Mm. Yeah. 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 But ile siku uliambiwa na missionary, hapo ndio ulifanyiwa deliverance. But umesema ilikuwa tu kidogo.
Kidogo. Haikuwa total deliverance. You know, deliverance nikinena kidogo hapo, it is a process.
Mm. Yeah.
It is a continuous process.
Mm-hmm.
Usikubali ati useme unaweza fanyiwa ile touch ile ya hapo hapo, toka na iende.
Mm. Toka na kila kitu imekuwa sawa. Mm.
Hata kama imeenda, you need to fall, to fall.
Mm.
Uendelee tu pole pole, ukikuwa recovered kabisa.
Yeah. Mm-hmm.
Unaendelea na kuheal kabisa.
Mm-hmm.
Maana kama umekaa, I'm asking, kama umekaa miaka 10 kwa kifungo, sasa wewe unataka utolewe na siku moja na masaa dakika moja, hapo ndipo utakamatwa na mchungaji wa uongo.
Mm. Yeah. Mm. Ama na masaa. Eh, yo uongo.
Maana ndio naona touch na inaenda.
Yeah.
Huyu mtu anahitaji touch, ndio ninaikubali.
Yeah.
Touch ndio anahitaji touch, lakini lazima
Mm.
afuatilie kidogo, at least maisha yake ipone na ile mizizi kule alipandwa, maana ni deep.
Mdogo mdogo. Yeah. Mm.
Wengine wanapelekangwa deep sana, angalau afikiwe, atolewe kule na atasaidika.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni sawa sawa, atasaidika.
Mm. Yeah.
So mimi nilifuatilia na ikafika mahali nikawa huru kabisa, na kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kitu ndani yangu, ndio maana sikukufa kama babangu.
Mm-hmm. Okay. This person, hii majini after umefanyiwa deliverance, haikukufuata baadaye maybe tena?
Hapo hata mchungaji mwenye alinifanyia deliverance aliona nyoka.
Yeah, liona sawa after imetoka haiku.
Aliona nyoka na mimi nikaona na nikakimbia.
Yeah.
Ile kukimbia nilikuwa nafanyiwa deliverance nikikimbia, nikishikiwa kwa mlango.
Wacha.
A true story. Nikikimbia nikishikiwa kwa mlango, narudishwa kwa madhabahu, natoka, naenda.
Oh,
Na nilikuwa tu mdogo, nakimbia, mwili mdogo, nakimbia.
Na hii mwili yako ndogo.
Na hiyo nashikwa na wanaume 10, lakini naangusha, napita.
What?
Nashikiwa kwa mlango.
Mm.
Hata wengine walikuwa wanajua, wananiambia ulishikiwa kule nje.
Eh.
Lakini unajua lazima tuongeze.
Yeah.
Sasa mimi nikakombolewa.
Mm-hmm.
Na nilipokombolewa majini haikunifuata.
Okay.
That was my day of deliverance.
Okay.
But it took a process ku recover kutoka katika hizi na nielewe, nifundishwe na nielewe.
Eh. Mm. Mm. Yes.
Wakati nilielewa kabisa,
Mm.
matatizo hazikugoma, kwa sababu elewa ya kwamba nilikuwa kwa ile ili nikuje kuwa mchungaji, nimepitishwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Kutoka hapo sasa nikaingia ulimwengu mwingine na nikaanza kupitia.
Yeah.
Nina story sasa ya ulimwengu huu wa uchungaji, hiyo nayo niko nayo ya kupitia.
Yeah. Yeah. Hapo ndio tunasemaje?
Aha.
Ndio ujue sasa vile sasa umesikia anasema deliverance yake alikuwa anashikiwa kwa mlango akirudishwa. I think wacha tutafute muda kwa sababu amesema pia amepatana na fake pastors na changamoto.
Changamoto. Aha.
So atakuja na hiyo part ingine. Tukiangalia time yetu kwa masaa, acha tuangalie masaa ni saa ngapi. Tukiangalia masaa yetu inatuambia masaa yameisha. But kama utakuwa tu mvumilivu ndio umjue sana ama kiundani. Ningependa tufanye part 3 kwa sababu tukiendelea na hii, tukiendelea kutoka hapo tena ni another 1 hour na akuja aeleze vile alipatana na hao fake pastor, sawa? Na after yeye kuokoka alikujaje sasa akajua huyu ndio true a man of God ama huyu ni fake pastor na zile changamoto zenye amepitia. But for now kama unataka kumpata, wacha kupea nambari yake ya simu ndio utamtafuta kutoka hapo. Mtumishi, kuna mtu anasema anataka nambari ya simu
Yes. Nambari ya simu.
ndio maybe akuongeleshe ama mkaweze kuongea na yeye.
Ndio.
Yeah.
Nambari ya simu ni 0729 844 856.
Yes. Rudia.
0729 844 856.
Yes.
Hiyo ukipiga utanipata, na ninajua ya kwamba utajua mambo mengi.
Yes. Now, ngojea part yake ingine, itakuwa tu part kivyake, itakuwa inakuja na promise hii wiki hata kama itaisha, next week itaisha, utakuwa umepata hiyo video.